Unavyojua sina mambo mingi ya kusema, lakini wa TZ, my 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 my, syllabus mlikuwa muikimbize namna hiyo syllabus. Mimi kama kuna kitu nimependea hiyo maandamano, hawana ukabila. There is no tribalism. Hakuna ukabila. Na unaona ndo kwa maana maandamano yao inadonjo, maandamano yao inakuwa effective kwa sababu hawana ukabila. Mimi nakwambia sahi kuna pale wa Tanzania walienda kwa gas station. Wakati kuna gas station pale pande ya Mwanza ni ya politician wa CCM. Politician wa CCM wakasema walifika mpaka hapo na kila mtu akaanza kujireward na gas. Wakasema wewe unapika leo, leo upiki na stove, leo upiki na makerosini, la leo unapika na gesi. Gesi, kila mtu alijiward mitungi ya gesi, kila mtu anatoka amebeba mtungi ya gesi. Point of correction, hawaja break kwa biashara za watu. Hawaku break kwa biashara za watu. Hawaku, repeat after me. Hawaku break kwa biashara za watu. Walijua tunaenda kwa kampuni ya nani? Kwa kampuni ya politician mwenye ana support CCM, mwenye ana support Mama Suluhu, mwenye anataka tufinyiliwe zaidi. Kila mtu atapika na gesi leo, mtungi wa gesi, kila mtu alitoka na mtungi wa gesi. Okay, wakasema hapana, hiyo itoshi, hiyo itoshi. Wakasema nani mwingine? Kuna huyu kijana wa mtoto wa Suluhu anaitwa Abdul. Kuna hoteli alikuwa anatengeneza, hoteli yake alikuwa anajenga. Hai, wakasema hapana, hapana, hii takataka it has to go down. Na kuambia wameenda pale wakachoma hiyo hoteli, wakasema it has to go. Hai, imeteketezwa. Haya, wakasema pale bado pande ya Tanzania, kuna Gen Z pale. Ai, huyo kwanza namtolea, namvulia kofia. Alienda kwa store kule polisi wanaweka nguo zao, uniform. Store ya uniform ya polisi. Alichukua nguo ya polisi akavaa. Zingine akabeba akaenda akipatia civilian. Akaenda akipatia civilian. Na kuambia imeleta mchanganyiko pale pande ya polisi. Polisi anashangaa, halo, wewe ni polisi ama wewe ni civilian? Wamechanganyikiwa. Intel wakipatiwa ati polisi wanafanya jambo fulani pia inafikia civilian. Yaani polisi imeleta hali ya mchanganyiko. Huyo Gen Z namvulia kofia. Wakasema hapana, si hayo. Nani mwingine wa support CCM? Diamond ana support CCM. Walienda kumshambulia my friend. Post zake imebidi Diamond delete kila post zenye alikuwa amepost ya kusupport CCM. Amezidelete na akafanya nini? Akatoroka. Sasa Diamond nasikia yuko Kenya. Yuko Kenya kwa sababu nchi yake. Watu wanamwambia wewe, wewe, wacha sio. Sasa hii wameshikana hivi hivi, wanaenda State House. They are marching to State House. Kile inanibamba. Unaona kama kuna ukabila tunaweza fanya mambo ya, yani maandamano inaweza donjo, maandamano inaweza kuwa effective vile ya Tanzania iko effective sahi. Nakwambia wanasema hapa kwetu ni nani? Hapa kwetu ni magunzi. Wewe unaenda unapatiwa 500 unakuja kuharibu biashara ya mwenzako, na kesho utahitaji mwenzako. Hao wana hiyo nonsense ya tribalism, wanashikana hivi twende. Nani yule ana support CCM? Ako na kampuni ya magesi. Yani they are attacking the politicians. Wana attack politician. Si kama hapa Kenya. Kazi ya watu wanahaio wanakuja unakuja kuniattack. Na kesho utanihitaji mimi, utakuja niambie unataka nikusaidie sukari, nikusaidie chumvi. Ao ni wako kimoja namna hii. Hawana tribalism. Wako hivi, wako hivi. Wanaambiana kampuni nani ya CCM, kampuni gani ako nayo? Kama ni ya mattress, kila mtu anatoka anaenda anachukua mattress. Yes, wanatoka, si ni pesa yao, ni ushuru. Wanatoka na mattress. Kama huko walitoka na mitungi za gas. Mama nani, leo upiki na kuni, leo upiki na kerosini, leo unaenda kupika na mtungi wa gesi. Kuja. Hey, mimi imenibamba. Salute to Tanzania. Hiyo moja yenyu, one love. One love. Na Suluhu must go. Suluhu must go. One love. Umoja, umoja, umoja ni nguvu. That's what you guys have. Nyinyi ndo mko nayo sahi. Wakenya, munajionea, munajionea vile syllabus inaenda, munajionea. Hakuna gunzi, tukue na umoja. Tribalism wacha ianguke. Tribalism wacha iende kwa choo. Hizo ndo politician wanatumia. Ona sasa hivi vile Tanzania sasa hivi wana march State House. Suluhu naambia naye pia yuko Kenya. Hey.